Filamu ya leo ni filamu ambayo inakwenda kugusa maisha ya binti mmoja ambaye alitelekezwa na baba yake kwenye kituo cha watoto yatima. Na kusema kweli, stori hii itakwenda kukugusa maisha yako, na wale ambao mnapenda kulia msipende kulia bwana. Basi kaa na sisi na kuwa tayari, chukua zako popcorn, tushuke na kuangalia filamu hii tamu kwelikweli. Basi filamu inaanza na binti mmoja mdogo ambaye anaitwa Jinhee na alikuwa anampenda baba yake sana. Leo ilikuwa ni siku yake spesheli kwelikweli, kwa sababu baba yake alimchukua huyu binti mapema kwelikweli na kwenda naye mjini wakiwa kwenye baiskeli, na alimpeleka kule kwa ajili ya kufanya shopping. Akamnunulia viatu vipya, akamnunulia nguo mpya, na baadaye akamchukua na kwenda naye kwenye mgahawa mzuri kwelikweli na kwenda kupiga msosi ambao binti hajawahi kupiga hapo awali. Binti alifurahi sana, na ilipofika jioni, binti akapanda kwenye baiskeli ya baba yake akiwa amemkumbatia baba yake, huku baba yake akiipepeza kwelikweli kuelekea nyumbani. Sasa usiku ule binti akawa amelala pembeni ya baba yake, na ilipofika asubuhi na mapema, wakawa wameamka yeye na baba yake, wakawa wamepanda basi, na alivaa nguo mpya zile ambazo walizinunua jana yeye na baba yake. Sasa walivyoshuka kwenye basi, wakaenda kwenye duka la keki, na baba yake akamnunulia binti keki ambayo ni favorite kwake, ambayo binti huyo anaipenda kwelikweli. Basi akambeba ile keki huyu binti, na wakawa wanaelekea kwenye geti fulani hivi, yani jumba lina fensi kubwa na geti moja kubwa kwelikweli. Sasa Jinhee alikuwa haelewi chochote kinachoendelea pale. Sasa walipofika pale, binti akawa na wasiwasi, hapa ni wapi? Kwa sababu ndani ya ile fensi kulikuwa kuna watoto wengi kwelikweli ambao walikuwa wanafanana kabisa na yeye, yani umri ambao unaelekeana. Lakini muda mfupi baadaye sister akawa amekuja pale, akawachukua na kuwaingiza ndani moja kwa moja mpaka ofisini, na director wa hiki kituo akamwambia Jinhee aende na sister kwa ajili ya kwenda kuangalia mazingira. Sasa Jinhee alikuwa hataki kabisa kumwacha baba yake. Kumbuka huyu binti anampenda baba yake kupita maelezo ya. Sasa ikabidi akubali aende, na alivyoondoka baba yake akageuka na kumwangalia kwa mara ya mwisho binti yake bwana. Na binti alivyotoka nje, watoto wote ambao walikuwepo pale wakawa wanamwangalia Jinhee, wakamzunguka na kuanza kumuuliza, unaitwa nani? Una umri gani? Lakini Jinhee alikaa kimya, hakujibu mtoto hata mmoja pale. Lakini ghafla akawa amekumbuka kwamba amesahau keki yake ili aweze kula na wenzake hapa. Basi akakimbia kutoka nje bwana, akashangaa kweli kweli kumuona baba yake akiwa anaondoka. Basi roho ya Jinhee ikawa imevunjika kweli kweli, maumivu makali yakawa ametaki kwenye moyo wake bwana, na hakuelewa kwa nini baba yake anafanya vile na kwa nini baba yake ameamua kumtelekeza kwenye hichi kituo cha watoto yatima. Lakini baadaye Omo ambaye alikuwa ni kama caretaker au tuseme mwangalizi wa wale watoto pale, akaichukua ile keki na kuanza kuikatakata vipande kwa ajili ya watoto wengine wote kula bwana. Na Jinhee alikuwa anaipenda sana hii keki sana, lakini kwa sababu alikuwa ameumizwa na yale aliyofanyiwa na baba yake, hakutaka kuila ile keki, na ameachwa na baba yake sehemu ambayo hakutegemea kwamba angeachwa na baba yake. Akamwambia Bomo kwamba baba yake atarudi na kuja kumchukua, lakini Bomo akamwambia Jinhee, baba yako amekudanganya, hatorudi kukuchukua wewe. Basi vua hizo nguo zako mpya, vaa nguo zako hizi za zamani za kushindia. Lakini Jinhee akakataa bwana, akakimbia na kwenda kwenye kijichaka fulani hivi pembeni hivi, akaenda kujificha pale. Sasa muda huo kuna msichana mmoja anaitwa Suki akaja pale kwa ajili ya kumuita Jinhee. Akamwambia Jinhee, toka hapo utaumia rafiki yangu. Lakini pia masista na wenyewe wakawa wamefika pale, lakini Jinhee akawa hataki kabisa kutoka lile eneo bwana. Sasa baadaye Bomo akamwambia kwamba sikiliza, ukienda jikoni kuna keki, ukijisikia njaa utaenda jikoni utakula ile keki. Na wote waliokuwepo pale wakaondoka na kumwacha bwana. Sasa mpaka usiku wa manane Jinhee bado amejificha pale pale akimsubiri baba yake arudi aje amchukue bwana. Lakini baba yake hakurudi. Akamepata njaa na ana huzuni kweli kweli, akaingia jikoni kwa kujificha vile ili aende angalau akale ile keki yake. Lakini kwa bahati mbaya alivyofunua bakuli lililokuwa limefunika keki yake, akashangaa kwamba keki yake imeliwa na watoto wengine bwana. Basi akawa na hasira kwelikweli na njaa imembana vibaya mno, akaamua kulala jikoni. Baadaye akiwa amelala, Bomo akaja akambeba na kwenda kumlaza kitandani ambako wenziwe pia wamelala huko. Sasa ghafla tu Jinhee Akaamka akaona wasichana wengine wakiwa wanacheza game ambayo ilikuwa ni karata, na hizi karata hazikuwa karata za kawaida. Wao walikuwa wanaamini kwamba wakicheza hizi karata zinaweza zikawasaidia kuwaletea bahati, na wakimaanisha kwamba hizi karata zilikuwa zina uwezo wa kutabiri mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo bwana. Sasa kulingana na kadi moja iliyochezwa hapo, ambao walicheza siku mbili zilizopita, iliwatabiria kwamba kuna mtoto mpya, yani mgeni angekuja, na sasa kweli kuna msichana mpya leo amekuja. Sasa wakati wanaendelea kujadiliana kwamba msichana mpya amekuja na nini, Yashin akaambia kwamba hapana, sio mpya. Sasa hivi huyu msichana ni miongoni mwetu, tusimuite tena msichana mpya, sawa eh? Na amekuja hapa kuishi milele kama sisi. Jin Hee aliposikia yale maneno aliumia zaidi, yani kufikiria kwamba baba yake amemwacha kweli na yeye ataishi hapa. Basi akaanza kulia kimya kimya, ile machozi na kudondoka tu. Ilipofika asubuhi, muda ambao watoto wengine wote wanapata breakfast, yani wanapata kifungua kinywa, Jin Hee yeye hakugusa chakula chake hata kidogo. Sasa Bomo akamwambia kwamba wewe hebu kula, mara kwa mara akanamwambia hebu kula, acha kucheza. Oya, Jin Hee akasukuma lile bakuli la chakula pembeni bwana na kumwaga chakula chote. Bomo akamwambia wewe hebu nenda kasafishe. Lakini Jin Hee akakaa pale kama jiwe yani, wala hatajitikisi. Lakini muda huo Suki akainuka na kuamua kumsaidia, akasafisha lile eneo kwa kutumia tambara deki nini na kumwambia Jin Hee kwamba oya, acha ujinga, hapa sio nyumbani kwenu, sasa usidekedeke hapa, hakuna mtu akukudekeza. Sasa Jin Hee muda huo akatoka na kwenda kwa mkurugenzi wa kile kituo, director, na kumwambia tafadhali naomba umpigie baba yangu, nataka kuongea naye. Director akamwambia Jin Hee, baba yako hajaniachia namba yake ya simu wala hajaniachia location ambako anaishi, so sijui chochote kuhusu babako kuanzia sasa. Babako nilimuona jana na imeishia hapo. Jin Hee akasema, director, mimi sio yatima. Baba yangu jana ameninunulia nguo mpya na akaniambia tunaenda kwenye trip, lakini sio kuja hapa. Tafadhali naomba uwasiliane na baba yangu, otherwise mimi ninaondoka. Director akamuuliza unaenda wapi? Jin Hee hakujibu, akatoka na kwenda moja kwa moja nje bwana, akapanda getini pale na akapanda juu ya ukuta bwana. Sasa akiwa juu pale, wenzake wakawa wamezunguka pale na wakawa wanamwambia wewe shuka. Bomo naye yuko pale anamwambia shuka shuka, lakini Jin Hee alikuwa hasikii hata kidogo. Suki akapanda kwenye geti na kutaka kumsaidia kumshusha, lakini akashindwa kumshusha. Sasa Bomo akiwa na sister pale akaamua kufungua geti na kumwambia alright, sasa sikia, geti liko wazi, unaweza ukaondoka. Alafu akawachukua watoto wote pale na masista wakaondoka na kumwacha peke yake pale. Jin Hee akashuka taratibu kwenye ile geti bwana, na akatoka nje ya geti na kuanza kutembea bwana. Sasa baada ya kutembea kidogo tu akasimama. Alikuwa hajui wapi anakoenda, lakini kiukweli ni kwamba Bomo aliamua kumwacha makusudi kabisa, kwa sababu Bomo alikuwa amefanya kazi hapa kwa muda mrefu sana, karibia nusu ya maisha yake yote ameyafanyia kazi hapa, na tabia hizi ameshaziona kwa watoto wengi sana ambao wamekuwa wakiletwa hapa. Wanajifanya wanataka kuondoka, akiwaruhusu hawana kwa kwenda, hawajui chochote. Na alijua kabisa kwamba Jin Hee hata kama anataka kuondoka, actually hawezi kuondoka. Sasa ilipofika usiku, Jin Hee akarudi bwana, akaingia jikoni, akakuta chakula chote kimeliwa na wenzie. Lakini kumbuka ajala karibu siku ya pili leo. Ikabidi aingie na kuanza kukwangua ukoko bwana, njaa imemtandika kwelikweli. Akala ukoko vibaya mno. Sasa baadaye akatoka na kwenda chooni bwana. Alipofika kule chooni akamkuta Suki akiwa anafua nguo, lakini zile nguo zilikuwa zina damu kwelikweli. Sasa Jin Hee alivyoona vile akageuka haraka na kukimbia kwenda chumbani. Alipofika chumbani akawakuta kama kawaida Yashin na wenzie wakiwa wanaendelea kucheza zile kadi bwana. Sasa wakati wanacheza game, Yashin akawa amepata kadi moja ambayo inaonyesha mambo ya mapenzi. Akaona aibu aibu fulani hivi akafurahi, lakini kwa sababu wenzake wakawa wanamtania kwamba Shangsu atakuja kesho. Maanake ile kadi ilitabiri kwamba Yangshu atakuja kesho. Na Yashin kumbe amekuwa akimpenda sana huyo Jangshu ambaye ni mtoto wa kiume, na baba yake amekuwa anauza mboga za majani kwenye hichi kituo. Sasa kila siku ambapo baba yake analeta mboga na yeye kijana huwa anakuja. Sasa kwa mara ya kwanza Jin Hee akawasogelea wenzie na kukaa nao pale ambapo wanacheza bwana. Na taratibu naye akaanza kutafuta furaha yake, kwa sababu alishagundua kwamba maisha yake sasa yameshabadilika, baba yake hayupo tena, hapa ni kujitafutia na kupambana mwenyewe. Sasa kabla hajaenda kulala, Suki akamfuata Yang Hee na kumwambia kwamba usimwambie mtu yoyote kuhusu damu ulizoziona, Sawa. Sasa siku inayofuata asubuhi, watoto wote wakavaa nguo nzuri safi na mpya, na ilikuwa ni Jumapili, siku ya kwenda kanisani bwana. Na muda huo Yangshin akawa amemuona Shangsu akiwa anakuja bwana. Kwa sababu kumbuka kanampenda kwelikweli huyu jamaa, na hata kama alikuwa anampenda kiasi hiki hajawahi kumwambia kwamba anampenda na anatamani wawe na mahusiano bwana. Na Yashin yeye ni msichana mkubwa kuliko watoto wengine wote pale kituoni, na kwa bahati mbaya alikuwa ni mlemavu, anachechemea akiwa anatembea, na ndio maana labda hakuna familia ambayo imemwadapti yeye, kwa sababu watoto wengi wamekuwa adapted, lakini yeye amekaa hapo miaka mingi sana ameachwa. Yamkini ni kwa sababu ya ulemavu aliokuwa nao. Sasa walivyorudi kutoka kanisani, Bomo akaamua kumnyoa nywele Jin Hee, yani kumnyoa kuzitengeneza vizuri, yani sio kumnyoa kipala. Baadaye wakawa wameenda hospitalini, watoto wote wakawa wanafanyiwa check up, wanaangaliwa afya zao, damu, sijui moyo, kinywa, yani check up in general. Lakini baadaye dokta akawa amekaa na Jin Hee, akamuuliza Jin Hee, hivi unajua kwa nini uliletwa kwenye kituo cha watoto yatima? Na Jin Hee akajibu, inawezekana ni kwa sababu ya mama yangu wa kambo, kwa sababu baada ya mama yake kufariki aliishi na baba yake, lakini pia na bibi yake bwana. Lakini siku moja baba yake akaoa mwanamke mwingine na akawa anaishi na mama yake wa kambo, lakini pia akawa anaishi na mtoto wa mama yake wa kambo, yani mtoto wa kambo, tuseme kaka yake wa kambo. Sasa akati familia yake iko sebuleni wanaongea, yeye alikuwa amembeba huyo mtoto mdogo wa mama yake wa kambo wakiwa chumbani kwake, lakini kulikuwa kuna pini kwenye gauni lake yeye. Bahati mbaya ile pini ikawa imechomoka na ikamchoma yule mtoto, na yule mtoto akaanza kutokwa na damu. Na hapo sasa mama yake wa kambo akasema kwamba Jin Hee amefanya hivyo makusudi bwana, na akasema kwamba Jin Hee alikuwa anataka kumuua mtoto. Akasema ndio maana nadhani baba yangu ameamua kunileta huku ili niwe mbali na ile familia. Jin Hee akawa analia bwana akati anaongea hayo maneno kwa sababu yalimuumiza kweli kweli. Siku moja Jin Hee pamoja na Suki wakawa wamempata ndege ambaye alikuwa ameumia, wakawa wameamua kuto kumwacha pale, wakaamua kumsaidia yule ndege kwa sababu waliamini yule ndege angefariki pale. Jin Hee akamuuliza Suki kwa nini alikuwa na damu kwenye nguo zake. Suki akamwambia kwamba ile damu uliyoiona mwenzio nimeshaanza periods, yani nimevunja ungo tayari. Akasema sasa kwa nini unataka kuficha kwamba umevunja ungo? Akasema watoto waliovunja ungo tayari familia zinawakataa, hazitaki kuwaadapt hao watoto, ndio maana na mimi nimekuwa nikificha hiyo. Sasa wakaamua kumchukua yule ndege, na yule ndege alikuwa na njaa. Wakaamua kwenda jikoni kutafuta chakula cha kumlisha yule ndege. Lakini walipofika kule wakamkuta Yeshin akiwa analia bwana, kwa sababu familia moja ya watu wazima wazima kidogo walikuwa wanataka kumwadapt yeye, wamchukue. Lakini yeye akawa amemwambia Bomo kwamba hataki kwenda na ile familia kwa sababu aliamini kwamba ile familia ilikuwa inamtaka yeye ili ikamfanyishe makazi huko anakoenda bwana. Lakini Bomo akakaa naye chini akaanza kumwelezea kwamba natakiwa ufurahi, kwa sababu umri wako ni mkubwa sana. Licha ya umri wako, lakini familia iko tayari kukuchukua wewe na kukufanya mtoto wao. Yashini akawa analia, akainuka, akaanza anachechemea, anasepa bwana. Lakini Suki akaiba chakula kidogo hivi na kumpatia yule ndege ili naye angalau ale yule ndege, na wakamchukua na kumweka kwenye boksi ili angalau wamtunze ndege asiendelee kupata maumivu yale aliyoumia bwana. Sasa siku inayofuata kulikuwa kumewekwa show ya puppet pale kwenye kituo cha watoto yatima, watoto wote wakiwa wamekaa pale wanaangalia wakiwa wanacheka na kufurahia kwelikweli. Na Jin Hee naye akawa amefurahi taratibu, akaanza kuadapt yale mazingira na kuona kama pale ndio nyumbani kwake tena, na ametengeneza marafiki na Suki ndiye rafiki yake mkubwa na wanapendana kwelikweli. Sasa usiku ule hao wawili, yeye na Suki, wakaenda tena jikoni bwana, na wakakuta kule kuna pancake, yani kuna chapati za maji zile. Akati wanaendelea kula bwana, Suki akasema kwamba Marekani unaweza ukala hizi chapati kila siku. Jin Hee akasema kusema kweli mimi hata hivyo, hata huko Marekani siwezi kwenda, sitaki, kwa sababu baba yangu atakuja kunichukua. Suki akasema kwamba mimi simjui baba yangu na sijawahi kumuona maisha yangu yote. Mama yangu siwezi kumtambua kwa sababu alinitelekeza na shangazi yangu, na shangazi yangu hajawahi kuniambia mama yangu alienda wapi.
Siku moja shangazi yangu akanichukua na kunipeleka kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akaniambia nina ndoto kubwa sana na nitaishi maisha mazuri sana nje ya nchi, na ndiyo maana nimeanza kujifunza Kiingereza ili familia kutoka Marekani iweze kuniadapt, inichukue mimi niende Marekani bwana. Lakini watoto wote wa kituo hiki cha watoto yatima walikuwa wakisubiri kama farasi yule mwenye kiu kwelikweli. Wanasubiri wawe adopted na familia nzuri, na walikuwa wanamuomba Mungu wao kwa imani zao kila mmoja ili awe adopted na familia ambayo itakuwa ni bora kwake. Na hakuna mtoto yeyote anayejua ni muda gani atakaa kwenye hichi kituo cha watoto yatima mpaka pale ambapo atakuwa adopted, atachukuliwa na familia yani. Siku moja msichana mmoja kwenye ile kituo bwana akawa adopted na familia, akawa amechukuliwa. Na kila wakati ambapo mtoto anakuwa anaondoka kwenye kile kituo, basi watoto wengine wanakaa pale na kuimba nyimbo za kumuaga. Na walivyomwambia goodbye yule msichana, akaingia kwenye gari na familia yake akaondoka. Na Jin Hee pamoja na Suki rafiki yake wakatoka na kwenda kwenye rooftop kwa ajili ya kwenda kuangalia yule ndege wao waliokuwa wamemwacha pale. Wakiwa pale juu wakawa wamemuona Yashin akiwa anamkabidhi barua Jongsu, yule kijana ambaye Yashin amekuwa anampenda kweli kweli. Wakawa wamefurahi sana baada ya kumuona rafiki yao Yashin akiwa ameamua kufunguka bwana. Lakini siku ile pia familia moja kutoka Marekani ikawa imekuja kwa ajili ya kuchukua mtoto pale. Sasa Suki baada ya kuwaona wa Marekani akachanganyikiwa bwana, akawa kimbelembele kweli kweli, akakimbia pale kwenda kuwakaribisha, akawakaribisha kwa furaha na tabasamu la maana kweli kweli. Sasa muda baadaye Jiangsu akawa amekuja bwana, akamwita Jang Hee, akamwambia Jang Hee, Yashin yuko wapi? Jang Hee akamwambia sister amemtuma nje kwenda kununua vitu bwana. Jiangsu akatoa ile barua na kumpa Jang Hee na kumwambia kwamba hii barua utampa nani? Yashin, sawa eh? Lakini baadaye watoto wote wakawa wamekusanyika kwenye chumba kimoja na ile familia ya Wamarekani wakawa wanauliza maswali kwa wale watoto bwana, na kuuliza majina yao bwana. Sasa watoto wakaanza kujitambulisha, kila mtoto akataja jina lake na umri wake bwana. Sasa ilipofika muda wa Suki, Suki hakutaja tu jina lake na umri wake. Suki akasema mimi naitwa Suki, nina miaka kadhaa, lakini akaendelea bwana na kumwambia kwamba hobi zangu ni XYZ. Alafu ninapenda chakula hiki na chakula kile na napenda masomo haya. Yani akafunguka kweli kweli, kwa sababu anajua hapa ndo sehemu ya kujiuza ili hii familia inichukue bwana. Na binti akawa na tabasamu kweli kweli, na baadaye akamalizia kwa kusema thank you so much. Ile familia ya Marekani kweli ilimfurahia kweli kweli Suki. Lakini baadaye wakamuuliza Jin Hee, na wewe binti unaitwa nani? Jin Hee hakuongea chochote, alikaa zake kimya, kwa sababu Jin Hee alikuwa hataki kabisa kwenda kwenye familia yoyote, kwa sababu alijua yeye anamsubiri baba yake atakuja kumchukua. Sasa usiku ule Yashini akati amerudi kutoka kwenye alikuwa ametumwa, watoto wote wakawa na tabasamu bwana, na Yashini hakujua kwa nini wenzake wote wanatabasamu. Basi Jang Hee akasimama na kumpa barua, akasema barua imetoka kwa mpenzi wako Jangsu. Yashini akatabasamu akafurahi kweli kweli, akachukua barua yake akashuka downstairs, akakaa kwenye ngazi na kuanza kuisoma ile barua. Lakini akati anasoma barua, ghafla sura yake kaanguka na moyo wake ukaumia, hadi mwili wake ukaonyesha kwamba ile barua hakuifurahia. Watoto wote walivyoona vile wakajua kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Wakageuka na kuondoka kumwacha pale pale peke yake bwana. Siku inayofuata mvua ikaanza kunyesha bwana. Jin Hee na Suki wakawa wamekumbuka kwamba walimwacha ndege wao kule juu na yamkini atakuwa analoana na ile mvua. Bwana we, walipofika kule wakamkuta ndege wao yule ambaye anaumwa ameloa kweli kweli. Wakamwonea huruma, wakamchukua na kumweka kwenye chumba chao bwana, kwenda kumhudumia. Wakamkausha maji na kumweka kwenye boksi lake na vizuri wakamweka kwenye kabati bwana. Yashin akarudi chumbani kwake baadaye siku ile sasa, na akawa hajala karibu siku nzima ile na haongei na mtu hata mmoja pale. Alikuwa na mawazo sana. Ameishi miaka mingi sana kwenye hiki kituo cha watoto yatima. Hakuna familia ambayo ilitaka kumwadapt yeye kwa sababu ya mguu wake. Na kwa sababu yote hayo alikuwa anawishi moja tu kwenye maisha yake, kuwa na mpenzi aliyempenda sana sana ambaye ni Jiangsu. Na sasa hata Jiangsu amemkataa. Oya, aliumia sana, aliumia kwelikweli. Wewe vaa viatu vya ubinti, ni maumivu makali kwelikweli. Bomo baadaye akamfuata na kumuuliza, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni hivi? Lakini Yashin hakuongea chochote. Sasa siku inayofuata yule ndege ambaye Jing Hee pamoja na Suki walimleta Akawa amefariki bwana. Wakamchukua ndege wao na kwenda kuchimba sehemu hivi polini, wakamzika bwana. Lakini bwana, at the same time upande wa pili Yashin akawa ametaka kujiua bwana. Bomo akawa amemuwahi, amembeba akiwa yuko hoi, anamkimbiza hospitalini. Lakini pia wakati huo huo familia ya wale wa Marekani wakawa wamekuja kwa ajili ya kuja kuongea na Jing-hee pamoja na Suki, kwa sababu wakawa wamewatamani hao watoto wote pamoja wawa adapt, wawachukue waende nao Marekani, na walitaka kujua zaidi kuhusu watoto. Suki akaongea mambo mengi sana, akajifungua vibaya mno. Nini anapenda, anapenda michezo gani, vitabu gani anapenda kuvisoma, na angependa kuishi maisha gani. Lakini Jing-hee kama kawaida yake hakuongea kitu tena na hakujibu chochote. Walivyokuwa nje, Suki akamwambia, rafiki yangu, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini hukuongea chochote? Jing-hee akajibu akamwambia kwamba kwa sababu mimi sitaki kwenda kokote kutoka hapa, kwa sababu ninaamini baba yangu atakuja kunichukua. Suki akasema kwamba rafiki yangu, wametuita mimi na wewe kwa sababu wametupenda sisi sote na wangependa kuondoka na mimi pamoja na wewe. Je, nikienda na wewe utaenda? Utakuja pamoja nami? Kwa sababu bondi kati ya hawa watoto wawili ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na ilikuwa ni ngumu kuiseparate, yani kuiachanisha bondi yao. Jing-hee akasema kweli, kwani wanaweza wakatuchukua sisi wote wawili? Suki akasema kwamba nitawauliza, na hawa watoto wakaahidiana kwamba wataenda pamoja. Siku inayofuata Yashin akarudishwa pale kituoni kutoka hospitalini, afya yake ikiwa inaanza kutengamaa, na wakawa wamemwambia kwamba asimame mbele ya watoto wenzake wote na awaombe msamaha. Akasimama mbele ya wenzie na Yashin akaanza kusema, naomba mnisamehe marafiki zangu, ninawapenda sana, na haitokuja kutokea kamwe kufanya kitendo hiki ambacho nimekifanya, kutaka kuondoa uhai wangu na kuyaacha maisha haya mazuri na marafiki zangu ninyi ambao ninawapenda sana, naomba mnisamehe. Wenzake wakafurahi, wakaanza kucheka pale kwa sababu walimuelewa maneno yake. Yashin na yeye akaanza kucheka na wenzie. Basi muda mfupi baadaye ile familia ya wale watu wazima waliokuwa wanataka kumchukua Yashin wakawa wamekuja kumchukua Yashin, na Yashin kwa mara ya kwanza akawa amekubali kwenda nao bwana. Na oya, wenzake wote wakawa wamekaa madirishani wakimwangalia kwa huzuni, kwa sababu walimpenda sana dada yao. Yeye ndiye aliyekuwa dada yao pale kituoni, unajua. Na akati anatoka getini, Yashin akawa anageuka kumwangalia Bomo yuko wapi. Anageuka kulia na kushoto, lakini hamuoni Bomo. Lakini Bomo hakuonekana. Jing-hee akawa ametoka na kwenda kwa Bomo na kumwambia Bomo kwamba Yashin ameondoka, alikutafuta sana akuage lakini haukuonekana. Lakini kumbe bwana Bomo alikuwa anajua kila kitu, na yeye hakutaka kwenda kule kumuaga, alikuwa amekaa zake analia sana. Na kwa nini analia? Kwa sababu Bomo amekuwa kwenye hichi kituo kwa muda mrefu kweli kweli, na muda wote ambao amekuwepo hapa amewaona watoto wengi mno wakiwa wanaondoka. Wanaondoka, wanaondoka, lakini Yashin hakuwahi kuondoka. Yeye amebaki pale miaka mingi kweli kweli, tangia akiwa binti mdogo sana mpaka sasa amekuwa umri ule aliokuwa nao. Sasa kulikuwa kuna bondi kubwa sana kati yake yeye na Yashin, na alimchukua Yashin kama mtoto wake wa kumzaa. Sasa akati Yashin anaondoka akawa na maumivu makali kweli kweli ya kumuona Yashin anaondoka, ndio maana hakutaka hata kwenda kumuaga. Sasa maumivu hayo Bomo asingeweza kuyavumilia, akaamua kuwa analia tu, analia kupunguza uchungu aliokuwa nao. Na ili kuweza kupunguza maumivu yake, walikuwa wameanika maduvet, akawa anayapiga fimbo, angalau kupunguza hasira na maumivu bwana. Lakini upande wa pili tunamuona Jing-hee akiwa yuko peke yake nje, kwa sababu Suki alitoka na kwenda out na ile familia ya Wamarekani wale. Sasa baadaye Suki alivyorudi, Suki akawa anafanya mazoezi ya neno moja la Kiingereza linasema see you tomorrow, yani tutaonana kesho. Jing-hee akamuuliza, hilo neno linamaanisha nini? Suki akasema kwamba inamaanisha kwamba tutaonana mimi na wewe kesho. Jing-hee akauliza, kwani kesho pia unaondoka? Suki akasema ndio, nitaondoka kwa sababu ninaenda kwenye darasa la Kiingereza. Lakini Suki akamwambia, shoga yangu naomba unisamehe kwa sababu nimesahau kuwauliza kama watatuchukua mimi na wewe, lakini kesho ninakupromise nitauliza. Lakini kuhakikisha kwamba wataenda wote pamoja, Suki akaanza kumfundisha binti Kiingereza ili na yeye ajifunze Kiingereza ili aje achukuliwe na ile familia. Sasa ilipofika mchana jioni, Jing-hee akawa anamsubiri Suki aje ampe majibu yake kwamba familia imesemaje. Lakini baadaye sister akawa amekuja pale na kumwambia kwamba Jing-hee, Suki hatorudi leo. Leo ata spend time na ile familia, atakuja kesho.
Oya, Jin Hee akawa ameumia kweli kweli, kwa sababu alikuwa na rafiki mmoja tu ambaye ni Suki, na sasa rafiki yake hayupo tena. Ilipofika asubuhi, Suki akaja na kumuomba msamaha, akamwambia kwamba nisamehe sana rafiki yangu, maana leo nitakuwa ninaondoka na familia yangu mpya. Lakini Jin Hee hakugeuka hata kumwangalia, kwa sababu alijua kabisa kwamba rafiki yake amemsaliti. Basi wanafunzi wote wakawa wamekaa mstarini na kuanza kumwimbia nyimbo za kumuaga Suki, na yeye akawa anaondoka kwenda kuanza maisha yake mapya bwana. Jin Hee akabaki peke yake tena. Hakutaka kukaa hata siku moja pale kwa sababu hana rafiki mwingine aliyempenda kama Suki. Akaamua kukimbia na kwenda kwa director na kumwambia kwamba naomba uwasiliane na baba yangu, mimi nataka kuondoka. Binti akamuomba kwelikweli, na director, yani mkuu wa kituo, akasema sawa, nitamtafuta baba yako. Siku inayofuata matoi yakawa yameletwa, yani mamidoli kwa ajili ya watoto wote. Watoto wote wakawa na furaha kwelikweli, lakini Jin Hee hakuwa na furaha. Walivyompa sanduku lake la toi akalipigiza huko kwa hasira kwelikweli. Sasa mtoto mwingine akaokota yule mdoli wake, na alivyoona yule mtoto mwingine ameokota, akampokonya na kuukatakata miguu, kunyofoa nyofoa ovyo ovyo vitu bwana. Na Bomo akamchukua na kwenda naye nje, akampa fimbo, akamwambia umeona hii duvet, lipige uwezavyo, itakusaidia kupunguza hasira. Kweli Jin Hee naye akaanza kufanya vile, kwa sababu Bomo amekuwa akifanya hivyo akiwa na hasira na huzuni. Dogo akapiga kwelikweli na kuondoa hasira zake zote bwana. Baadaye director akaja na kumuita bwana, akasema kwamba tulimtafuta sana baba yako mpaka tukafika pale nyumbani kwenu, lakini baba yako pamoja na familia yake hawaishi pale tena. Pale kuna familia nyingine na haijulikani baba yako ameenda wapi au anaishi wapi tena. Jin Hee aliumia sana akakimbia na kwenda kule polini ambako alizika yule ndege na kuanza kufukua pale. Sasa siku inayofuata ilikuwa ni siku ya watoto wote kwenda kanisani, na Jin Hee akadanganya kwamba yeye anaumwa, akalala pale pale bwana. Na watoto wote walivyoondoka kwenda kanisani, yeye akaamka na kuanza kuingia chumba kimoja baada ya kingine. Kulikuwa hakuna mtu mwingine yeyote pale kwenye kituo cha watoto yatima, lakini yeye peke yake. Akatoka nje ya kile kituo getini pale, kwa sababu palikuwa wazi, na kwenda kichakani. Akachimba shimo, na sio shimo tu, kumbe alikuwa anatengeneza kaburi lake. Alikuwa anataka kujifukia yeye afe, yani ajizike akiwa yuko hai bwana. Basi akakaa chini pale na kuanza kujifukia taratibu bwana. Akajifukia, akajifukia, akajifukia. Akajifukia hadi uso kasoro mikono. Alivyojifukia usoni akaona, mbona hii kali? Akajifukua haraka usoni bwana. Unadhani kufa ni rahisi? Wewe oya. Oho. Sasa ujue kuondoa maisha ya mtu au maisha yako sio kitu rahisi ndugu yangu. Lakini baada ya siku ile na muda ule, kila kitu kikawa kimebadilika kwake. Na Jin Hee akawa ni mtulivu kweli. Na director akamwambia kwamba kuna familia kutoka nje ya nchi inataka kumchukua yeye, na kwa mara ya kwanza this time Jin Hee akakubali. Na Bomo akaamua kumtengenezea nguo na kumvalisha Jin Hee na kumwambia hebu imba wimbo. Jin Hee akaanza kuimba na kusema kwamba hutokuja kujua ni kiasi gani nilikupenda, na muda ukipita utajutia kwelikweli, lakini ukijisikia mpweke na ukijisikia na huzuni, basi ita jina langu, nitakuwa karibu yako. Ndo wimbo wa binti huo anaimba huku ana huzuni kwelikweli. Na Bomo akiwa anasikiza huo wimbo akawa ameelewa kila kitu ambacho Jin Hee alikuwa anamaanisha kwenye wimbo wake. Sasa siku ikawa imefika na Jin Hee muda wake wa kuondoka ukawa umewadia na yeye. Basi group picture ikapigwa pale na watoto wote na wafanyakazi wote wa pale kituoni. Sasa huyu alikuwa ni Jin Hee wa tofauti kabisa. Sio yule Jin Hee ambaye alikuwa na hasira, alikuwa na maumivu makali, ambaye aliamua hata kujizika afe akiwa hai ili tu aachane na maisha ya hapa. Lakini sasa ni Jin Hee ambaye anatabasamu, ana furaha kweli kweli, na yaliyopita yote ameyaacha nyuma na si ndwele kwenye maisha yake. Na hapo mwanzo hakuwahi kufurahi wala kutabasamu kwenye picha za kuwaaga wanafunzi wenzie au watoto wenzie pale kituoni. Lakini kwa mara ya kwanza leo yeye anaagwa na anatabasamu na kufurahi kweli kweli. Tabasamu kama lile lile ambalo alikuwa nalo akati baba yake amembeba kwenye baiskeli yake wanaenda mjini kununua nguo mpya bwana. Basi watoto wote wakaanza kuimba wimbo wa kumwaga Jin Hee. Jin Hee kwa heri, Jin Hee tutakukumbuka, Jin Hee mpenzi wetu, Jin Hee. Oya.
Songilo mwanangu, au vipi? Basi Jin Hee alikuwa anaondoka pale peke yake kwa sababu bado hajawaona wazazi wake wapya. Wazazi wake hawakuja Korea, walimuoda online. Oya, wamemnunua Instagram mtoto bwana. Lakini Jin Hee alipewa familia nyingine ambayo ilikuwa inamchukua na kwenda naye yeye nje ya nchi ambako atakwenda kuonana na familia yake bwana. Wakaingia kwenye ndege pamoja na ile familia. Jin Hee ikawa mara yake ya kwanza kupanda ndege bwana. Na alikuwa anafikiria mambo mengi sana. Alikuwa anafikiria siku ambazo baba yake alikuwa amembeba, amempakata, akiwa amekaa nyuma ya baiskeli ya baba yake na kumlalia baba yake. Lakini sasa Jin Hee na baba yake si ndugu tena, na baba yake aliamua kumtelekeza. Sasa Jin Hee ni mtu tofauti na amebadilika kweli. Sasa walipofika airport, Jin Hee akawa anapepesa macho kweli kweli kuwaangalia familia yake mpya, yani wazazi wake hao. Na wazazi wake pia walikuwa wana hamu kweli kweli ya kumuona binti yao mpya, waliyetoka kumnunua. Na hapo sasa Jin Hee pamoja na familia yake wakawa wameonana bwana, na maisha mapya yakawa yanaanza kati yake yeye pamoja na familia yake. Oya, kama umeipenda filamu hii mpaka hapa umefika mwisho, manake wewe ni mpenzi wetu kindaki ndaki. Basi hapo kwenye comment chini, drop comment yako, tuambie umeikubali filamu hii kwa asilimia ngapi, na ungependa tukuwekee filamu za namna gani? Jamani, mimi ninasoma comment, naweza nisijibu zote, lakini ninasoma comment zenu na nitazitendea kazi. Kama mtu ana suggestion ya movie, andika hapo chini kwenye comment. Lakini oya, nawaomba msubscribe kwenye channel hii jamani. Ni asilimia 80 ya watu mnaoangalia filamu zetu hamja subscribe. Sasa hakikisha basi unabofya hiyo alama ya kusubscribe. Kwani kuna kazi gani wanangu? Oya, mimi ninawapenda kinoma noma noma